Ya kitu ambacho kinakuwa kinawatisha sana wanadamu na hasa pale wanapokuwa wamefanya mambo mabaya, basi ni kifo. Kifo kinaweza kumpata mtu yoyote, saa yoyote, muda wote na dakika yoyote, bila kusahau ni kwa sekunde tu mtu huweza kupoteza maisha, lakini pia kusahaulika na kutokomea kabisa duniani. Jubon Online leo hii tunakushushia mastaa ambao walipoteza maisha mwaka jana, hiyo ikiwemo ni mwanzoni, katikati pamoja na mwisho wa mwaka, na maanisha mwaka 2018. Listi ya mastaa waliopoteza maisha mwaka 2018 ni kama ifuatavyo. Agnes Masogange, huyu alikuwa ni modo lakini pia alikuwa ni mwigizaji. Agnes Masogange ambaye anajulikana kwa jina rasmi kama Agnes Gerard Masogange alikuwa maarufu zaidi kupitia wimbo wa Belle 9 wa Masogange ambao ulitoka kwa takriban kipindi cha miaka 5, 6 ama 7 iliyopita, lakini pia wimbo huo ulifanya poa sana na kumtambulisha vizuri Belle 9 kwenye game, lakini pia bila kumsahau modo huyo Agnes Masogange. Marehemu Agnes Masogange alifariki tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2018 katika hospitali ya Mama Ngoma Mwenge jijini Dar es Salaam. Agnes Gerard Masogange ambaye alishawahi kukumbwa na sakata la utumiaji wa madawa ya kulevya alifariki katika hospitali hiyo ghafla tu siku chache baada ya kulazwa katika hospitali hiyo, lakini pia taarifa zilitoka kwamba Agnes alikuwa anasumbuliwa na pressure. Star mwingine ambaye alipoteza maisha mwaka jana mwaka 2018 ni Sam wa Ukweli, kama anavyojulikana kwa kutengeneza ngoma kali kama Sina Raha na ngoma nyingine nyingi ambazo zilimpa umaarufu kwenye gemu hii ya Bongo Flava. Alifariki mwaka jana kutokana na matatizo ya tumbo katika hospitali ya Palestina Sinza. Ndugu wa marehemu Sam wa Ukweli walithibitisha Sam wa Ukweli kuwalalamikia kusumbuliwa na ugonjwa wa tumbo siku chache baada ya umauti kumchukua pale Sinza. Kifo cha Sam wa Ukweli pia kilikuwa kina utata sana kutokana na baadhi ya ndugu zake kuamini kwamba Samu alitupiwa ugonjwa wa ukimwi kwa njia ya kishirikina. Sam wa Ukweli ambaye baada ya umauti wake kumkuta alisafirishwa mpaka kijijini kwao Bagamoyo ambako alipumzishwa rasmi. Patrick wa Muna Love. Julai 3 mwaka 2018 Tanzania ilisimama baada ya mtoto wa Muna Love pamoja na mtangazaji wa CloudsFM Casto Dickson kumpoteza mwanao Patrick ambaye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la mguu, lakini umauti wake ulipomkuta, taarifa zilizotoka ni kwamba Patrick amefariki kutokana na matatizo kwenye ubongo. Msiba wa Patrick ulikuwa na vitimbi pamoja na drama nyingi baada ya sintofahamu kutokea ya baba mmoja ambaye alisema kwamba yeye ni baba halisi wa mtoto Patrick na sio Casto Dickson kama ambavyo umma unamjua. Mwili wa Patrick uliagwa katika viwanja vya Leaders na kupumzishwa katika makaburi ya Kinondoni. Pumzika kwa amani Patrick. Jebi, unakumbuka ile ngoma kali ya Swaiba ambayo alishirikiana pamoja na Afande Sele? Huyu jamaa alifanya poa sana katika game ya Bongo Flava kitambo hicho ambacho alikuwa anatamba yeye pamoja na wasanii wenzake kutokea Dodoma. Jebi naye ni mmoja kati ya wasanii ambao walitutoka hapo mwaka jana mwaka 2018. Umauti wa Jebi ulimkuta kutokana na upungufu wa damu ambapo taarifa ilitoka katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma.
Everything you know is in your mind.
Tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018. Sidhani kama hii ni siku ambayo Watanzania watakuja kuisahau baada ya kumpoteza legend wa comedy King Majuto, Mzee Majuto, ambaye yeye alifariki katika hospitali ya Muhimbili kutokana na kusumbuliwa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu sana. Kuna kipindi Mzee Majuto alisingiziwa kifo baada ya kusafiri kimatibabu kwenda nchini India, ambako huko ndio taarifa zilizuka kwamba Mzee Majuto amefariki dunia. La hasha, haikuwa hivyo. Mzee Majuto alirudi Tanzania akiwa na afya yake salama kabisa baada ya kupata unafuu kutokea nchini humo.
Mwambie. Mwambie.
Nyie wapumbavu, mimi mzima.
Lakini siku zilisonga mbele na Mzee Majuto afya yake ikaanza kudhorota tena, ambapo alipelekwa katika hospitali ya Muhimbili na kulazwa hapo, na tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018 rasmi King Majuto aliaga dunia. Mwili wa King Majuto ulisafirishwa kuelekea nyumbani kwake mkoani Tanga ambapo alipumzishwa. Pancho Latino, katika hali ya kushtua watu, mtayarishaji wa muziki kutoka katika studio za B-Hits Pancho Latino, tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2018, umauti ulimkuta akiwemo kisiwani Mbudya ambako alienda kuonana na marafiki zake katika mazungumzo ya biashara kama taarifa zinavyosema alivyoaga kwa watu wake wa karibu huko Dar es Salaam. Kama unavyojua, Mbudya ni kisiwa ambacho kimetulia, watu wengi hupenda kuendelea kule hasa katika siku za weekend kwenda kupumzika pamoja na kupunga upepo. Pancho Latino alielekea kule kama nilivyosema hapo awali, na alipofika kule alikutana na marafiki zake. Baada ya kukaa na kuongea kwa muda kidogo, Pancho Latino aliwaaga marafiki zake kwamba anaingia baharini kwenda kuogelea. Muda mchache baadaye, marafiki wa Pancho Latino wanaeleza kwamba walimuona mtu anaelea, wakajua ni moja kati ya staili ambazo anatumia kuogelea. Lakini mvuvi ambaye yeye alikuwa ni shuhuda wa kifo cha Pancho Latino alizungumza kwamba alimuona mtu akitapatapa majini, na hapo ndipo akaanza kupiga kelele kwamba kuna mtu amezama kwenye maji na anahitaji msaada wa haraka sana. Na ndipo Pancho Latino alipopewa msaada wa kuibuliwa katika maji na kuletwa ufukweni, lakini haikuwa bahati yake. Pancho Latino alikuwa tayari ameshaaga dunia. Mwili wa Pancho Latino ulisafirishwa kutoka kisiwani Mbudya mpaka kuletwa katika hospitali ya jeshi ya Lugalo, na hapo ndipo ulipohifadhiwa kwa siku kadhaa kabla ya kusafirisha kuelekea mjini Morogoro ambako ndio nyumbani kwao Pancho Latino, na huko ndipo alipopumzishwa.
Everything you know is in your mind.
Hao ni baadhi ya watu maarufu ambao waliaga dunia mwaka 2018. Je, ni msiba upi ambao ulikugusa sana? Je, ni msiba upi ambao ulikugusa sana na unakupa wakati mgumu mpaka leo kuamini kwamba ni kweli kifo hicho kilitokea? Tuachie maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa watu wengine ili nao wapate kujua nini ambacho kinaendelea kupitia chaneli hii ya Jubon Online. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Amen.